Okay. Watu wa Mungu, kabla sijamkaribisha, jana wakati tunaomba kuna kitu ambacho Mungu alikifunua kwa habari ya nilikuuliza kwamba kuna mtu anaitwa nani vile?
Jessica.
Ni Jessica. Okay. Ehe, sasa kwa habari ya huyo mtu baada ya kumwombea tu jana, anasema kuna kitu ambacho kimetokea na huyo mtu hajawasiliana miaka mingi, lakini anasema kwamba huyo mtu amemtafuta leo na amemtafuta tu bila sababu. Kwa hiyo ni kitu ambacho jamani kimekuwa ni kitu cha ajabu kwa upande wake. Labda ajaribu kusema ulijisikiaje baada ya kuona amekutafuta ulisikia nini baada ya kuona mtu huyo amekutafuta ukagundua kitu gani?
Kwanza nitaka kumshukuru Mungu kwa sababu nimeanza kuona matendo yake makuu.
Amina.
Kwanza nitafuta, yaani nilipata kuna kitu tu, vitu vilinijia akilini, yaani nikaanza kuona kumbe Mungu yupo kupitia mtumishi, kwa sababu ni tangu kama sikosei, kama sio 2019 ni 2020, na sio kuongea tu, naye kwenye msiba wa babu yangu alonilea zaidi ya hapo tulikuwa.
Kwa hiyo leo ndo amekutafuta leo, na alipokutafuta alikuwa na amani.
Hana amani, anaonekana kabisa ni mtu ambaye kama she is very confused.
Sikia nikwambie tu kitu kimoja. Naona kuna kitu hapa Mungu ananisemesha. Anakutafuta kwa sababu anaona kuna vitu kule wanaona vimeharibika baada ya maombi ya jana. Kwa hiyo tafuta siku, ingia kwenye maombi ya siku 3. Sawa? Ingia maombi ya siku 3 ya mfungo wa siku 3 kwa uaminifu kabisa. Mwambie Mungu chochote ambacho kilifanyika kupitia rafiki huyu na familia yao yote walichowahi kunifanyia, ninavirudisha vitu vyote, kwa sababu ni kweli jana kuna baadhi ya vitu vimerudi, ila vijarudi vyote. Ndio maana wameshangaa imekuwaje huyu mtu ameweza kuna nini. Kwa hiyo imebidi akutafute, sio kwa sababu amekukumbuka, imebidi akutafute kwa sababu kashangaa, bana, huyu mtu hatukuwahi kujua kama atakuja kushtuka kama mambo yake tumeyafunga kiasi hiki. Kwa hiyo sasa ingia maombi ya siku 3, funga maombi ya siku 3. Baada ya kumaliza maombi hayo, na hayo maombi wakati unayaomba, omba kurejeshewa yale ambayo yalikuwa yamefanyika na familia hiyo, alafu omba kibali cha Mungu kwenye maisha yako. Utaona Mungu akikutendea kwa hali ya ukubwa sana. Ni siku 3 tu zinatosha.
Amina.
Amina. Mungu akubariki sana kwa ushuhuda wako. Watu wa Mungu, Mungu yupo na Mungu akifunua kitu chochote hapa. Sometimes unaweza nikaona nakuuliza mtu fulani labda kwa namna fulani.